Safari ya Maua Sama ilikuwa imesimama kwa muda. Wengi hawakujua nini kilichokuwa kinamsibu, lakini aliweka wazi kwamba tatizo la kinywa pamoja na kutosikia vema kulimfanya anyamaze ni almost miezi zaidi ya 7 akiwa anaugulia. Sasa kipindi anaugua alikuwa anazidi kupika baadhi ya vitu vya msingi, ila cha ajabu kuna mwanadada anaitwa Zai huko bwana, amekuja kamuibia mume, kamuibia bwana Maua Sama, amemwacha akilialia. Ni jambo ambalo of course limeshtua wengi sana, hawakutarajia kumwona Maua Sama anakuja katika mitandao, anakuja katika YouTube kwa ujio huu ambao amekuja nao kwa sasa. Nini kimemsibu huyo Zai? Ni nani? Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, ungana nami katika hii video nikikujuza kila jambo, lakini naamini hujambo na unaendelea vyema kabisa kutufuatilia katika YouTube channel yetu. Nikusihi tu jambo la msingi na la muhimu kufanya kwa sasa ni kusubscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu ili kwenda sambamba na kila updates ambazo zinapandishwa, hasa kwa wale ambao bado hawajawa jirani na sisi kabisa, maana kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe na sisi kuwa pamoja, hususan katika kipindi hiki cha entertainment. Maua Sama tunajua kabisa ni miongoni mwa favorite artist ambao wanapendwa na watu wengi sana katika ulimwengu wa muziki. Ni mwanadada ambaye amesimama vema kutoka alikotoka, lakini mpaka sasa hajaonyesha kutetereka kabisa. Nguvu yake ya ushindani, nguvu yake ya kupambana imemfanya ajizolee umaarufu mkubwa sana, lakini pia kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana utofauti mkubwa sana. Hivi karibuni mara baada ya bonge moja la New Joint ambayo ilikuwa ni kama welcome back ya Maua Sama Away akiwa na mkali Young Lunya, ilikuwa ni ngoma ambayo of course ilimtambulisha vyema sana na haijakaa muda mrefu kwa sababu ina kama wiki moja tu. Sasa Maua Sama akaamua kudondosha balaa jingine huko mjini YouTube. Amekuja na kilio kikubwa juu ya binti Zai ambaye kamuibia mpenzi wake, kamuibia mume wake, kalalamika vya kutosha. Ni ngoma mpya ambao Maua Sama kaamua kutuachia na kutusanua. Sasa basi, hebu ngoja nikupe analysis ya hii ngoma mpya, lakini kabla sijakupa hizo, hebu nikupe kidogo ni trust nyuma ambacho kilikuwa ama alikuwa anakipitia Maua Sama kabla kuachia ngoma hiyo. Kwanza kabisa alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu mara baada ya kuachia ngoma zake ni miezi kama 7, ukipita katika ukurasa wake ama ukurasa wake wa YouTube, I mean katika akaunti yake ya YouTube, unakuja kugundua kwamba ni miezi 7 nyuma imepita tangu achie kazi yake ya mwisho. Amekuwa kimya kwa muda huo, lakini pia alikuja kutusanua kwamba kipindi hicho chote alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kinywa, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na tatizo la usikivu. Anasema ni tatizo ambalo limemtesa sana kwa muda wa miezi 7, lakini pia tatizo hilo lilifanya apate shida katika upande wa kuchelewesha ama kuleta kazi zake. So miongoni mwa sababu ambayo ilimfanya Maua Sama kukaa kimya kwa muda kidogo, kukaa kimya kwa kipindi sasa, ni hilo tatizo la kinywa, lakini pia tatizo la usikivu vema. Tunajua kabisa kwa msanii yeyote, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo huwa vinafanya kazi katika mwili wake basi ni masikio, lakini pia ni pamoja na kinywa. Sasa mara baada ya kurudi, alirudi na kutuambia kwamba namshukuru Mungu, tatizo langu la kinywa pamoja na usikivu hafifu limepona, ambalo limenitesa kwa muda wa miezi 7. Sasa mara baada ya kutusanua kwamba tatizo hilo limepona kwa sasa, alitangaza pia ujio wa kazi zake mpya ambazo alizifanya mara baada ya kutoka katika maradhi hayo. Kazi mojawapo ndio hiyo Away niliyokutambulishia hapo, akiwa na fundi Young Lunya aka Mbuzi. Ni ngoma ambayo ni kali, of course unazungumzia mahadhi ya mapenzi, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana saizi. Ni ngoma ambayo of course kwa wataalamu wa muziki wanasema ni miongoni mwa ngoma iliyo simama vema zaidi. Sasa leo masaa machache sana yaliyopita, Maua Sama aliachia ngoma yake inaitwa Zai, ambayo inazungumzia mwanadada ambaye kamuibia mpenzi wake ambaye yeye bado anampenda. Mapokezi ya hii ngoma imekuwa makubwa sana, huku wengi pia wakitarajia kolabo yake ambayo anasema inakuja akiwa na mkali wa ngoma kutoka Marekani. Maua Sama alishare na kusema kwamba ngoma yake inayoitwa Zai imepokelewa vema sana katika mtandao wa YouTube. Na of course ukicheki ndani ya masaa 9 tayari ilikuwa na watazamaji zaidi ya 30K, ina maana ni 30,000, so watazamaji wachache. Na on trending, trust me, imekuwa tayari katika sehemu ya 29 on trending. Ni ngoma ambayo ndani ya masaa 9 watu ni kwa namna gani walimiss Maua Sama, lakini pia kuna comments nyingi sana pale chini kwamba it's been a while, it's been a time tangu tumekusikia, hivyo tunafurahi kuona umerudi. Lakini speaking of Maua Sama, pia alitangaza juu ya ujio wa Away Remix ambayo ameshare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram, akionyesha baadhi ya chatting ambazo alikuwa na chat yeye na mkali wa Autotune kutoka pale nchini Marekani, T-Pain, mzee wa 5 o'clock in the morning, mzee wa anasema huyu alikuwa ni Chorus Killer. Karibia ngoma nyingi kibao zilizofanyika Marekani zikimuhusisha bwana T-Pain, alikuwa anaua vibaya mno. Anasema alimcheki kwamba akamsikilizisha, ni kama alimtumia maadhi ya beat pamoja na idea ya hiyo ngoma ya Away, na ukiangalia maadhi ya ile nyimbo ni nyimbo ambazo T-Pain huwa anapita nazo vibaya mno. Sasa mara baada ya kumtumia anasema okay, wewe unadhani ama unafikiri tufanye kwa namna gani? Kwa ina maana ni moja kwa moja alikubali, na yeye mwenyewe Maua Sama akatusanua kwamba muda na wasaa wowote hiyo ngoma anaweza akaidondosha, na T-Pain amekubali kufanya na yeye. Kwa tukiachilia mbali Zai ambayo saizi ni kama ameitanguliza, na hii ni back to back ya Maua Sama. Of course inaonyesha ni namna gani alipania kurudi, ni kwa namna gani ilimchukua muda kukaa na alimiss kiwanda, ni kwa sababu ameachia ngoma within a week. Ndani ya wiki moja ngoma mbili zimeachiwa. Ukiangalia Away iliachiwa audio, video pamoja na lyrics video akiwa na Young Lunya. Sasa hii ya Zai, mwanadada mwizi aliyemuibia penzi, yenyewe imeachiwa ukiwa ni official audio peke yake, lakini pengine masaa machache yajayo ama siku chache zijazo mbeleni tunaweza tukaona video. Sasa tutajua ni kwa namna gani mtu alikaa, lakini hakukaa kizembe, aliendelea kupika na kuandaa mawe kwa ajili ya mashabiki zake. Na hiki ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika kwa msanii yoyote ambaye unapokaa kimya, ukae ukijua kuna jopo kubwa sana la watu ambao wanategemea kazi zako na wanakuhitaji, wako nyuma yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, jambo la msingi na muhimu ni kuacha comment yako hapo ya maoni ya juu ya YouTube channel yetu, lakini pia kama bado hujasubscribe, ikiwa ni sehemu ya wewe kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na updates zote za msingi na muhimu kama hizi. Lakini pia kama una ndugu jamaa na rafiki, kumsanua ni muhimu zaidi. Pia unaweza ukashare naye video hii ili naye awe wa kwanza kupata video zetu kila mara. Baada ya kusubscribe, kugusa alama ya kengele ni muhimu zaidi. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.